Kitabu cha Mwanzo, Genesis chapter 39. Ninaamini tutaweza kubarikiwa. Amen. Mwanzo 39. Mwanzo 39, najua hii ni hadithi ambayo tunaweza kuijua, lakini neno la Bwana kila siku huwa linakuja na upya. Na kuna mahubiri ambayo tumekuwa tukihubiri hapa katikati ya wiki, na wale ambao wamekuwa wakija wamekuwa wamepatapata kiasi. Naamini siku ya leo kwa pamoja tutaweza kuunganisha na tutakuwa tumebarikiwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo maisha endelea tu kuwa hapo. Kwa hii microphone ikuwa karibu pia, mchungaji Lucy anaweza kuchukua microphone ikuwa karibu, ndio kama kuna roho wa uimbaji akishuka mnaweza kumsaidia, lakini pia asiposhuka msiseme ati niliwashikisha microphone. Bwana apewe sifa. Amen. Na naamini tutabarikiwa. Na sema haya maneno yote ili tukaweze kufungua Biblia zetu. Genesis 39, na Biblia inasema Joseph was brought down to Egypt, and Potiphar, an officer of Pharaoh, captain of the guard, an Egyptian, bought him of the hands of the Ishmaelites, which had brought him down thither. And the Lord was with Joseph, and he was a prosperous man. And he was in the house of his master the Egyptian. And his master saw that the Lord was with him, and the Lord made all that he did to prosper in his hand. And Joseph found grace in his sight, and he served him. And he made him overseer over his house, and all that he had, he put into his hand. And it came to pass from the time that he had made him overseer in his house and over all that he had, that the Lord blessed the Egyptian's house for Joseph's sake. And the blessing of the Lord was upon all that he had in the house and in the field. And he left all that he had in Joseph's hand, and he knew not what he had, save the bread which he did eat. And Joseph was a goodly person and well favored. And it came to pass after these things that his master's wife cast her eyes upon Joseph, and she said, "Lie with me." But he refused and said unto his master's wife, "Behold, my master wotteth not what is with me in the house, and he has committed all that he has to my hand. There is none greater in this house than I, neither has he kept back anything from me but thee, because you are his wife. How then can I do this great wickedness and sin against God?" And it came to pass, as he spake to Joseph day by day, that he hearkened not unto her to lie by her or to be with her. And it came to pass about this time that Joseph went into the house to do his business, and there was none of the men of the house there within. And she caught him by his garment, saying, "Lie with me." And he left his garment in her hand and fled, and got him out. And it came to pass, when she saw that he had left his garment in her hand and was fled forth, that she called unto the men of her house and spoke unto them, saying, "See, he has brought in an Hebrew unto us to mock us. He came in unto me to lie with me, and I cried with a loud voice. And it came to pass, when he heard that I lifted up my voice and cried, that he left his garment with me and fled and got him out." And she said, and she laid up his garment by her until his Lord came home. Ninataka niweze kuvuka and nianze ni ule mstari wa 20 unasema, "And Joseph master took him and put him into the prison, a place where the king's prisoner were bound. And he was there in the prison." 21 nasema, "But the Lord was with Joseph and showed him mercy and gave him favor in the sight of the keeper of the prison. And the keeper of the prison committed to Joseph's hand all the prisoners that were in the prison, and whatsoever they did there, he was the doer of it." Bwana apewe sifa. Siku ya leo nataka tukaweze kuzungumza ama tukaweze kujifunza. Hii ni mojawapo ya hadithi ambazo nimesoma, lakini nitaweza pia kunukuu Zingine tukizidi kuendelea na kuna kitu nataka tukaweza kujifunza katika maisha ya huyu kijana ambaye anaitwa Yusufu. Bwana apewe sifa. And today I'm asking, what disappoints us? Nini kinachotuvunja moyo? Nini kinachotuhuzunisha? Nini ambacho kitakuwa cha kutukosesha amani? What disappoints us? Bwana apewe sifa. Something that was supposed to be a blessing turns out to be a total disaster. Something that was to be beneficial turns out to be otherwise. Bwana apewe sifa. Na ndio maana ninauliza, nini hicho ambacho kinatuvunja moyo? Na niweze kujibu kwamba matarajio yetu ndiyo yanayotuvunja moyo. Our expectation. When our expectations are not met, we get disappointed. Wakati matamanio ama maazimio yetu hayajaweza kukamilika ama kutimizwa, kama wanadamu tunakuwa watu ambao ni wa kuvunjika moyo. Na hii microphone itengenezewe kidogo, niongezewe sauti. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo katika ile hadithi ambayo tumeweza kusoma, nimeweza kusoma katikati, lakini ikianzia mwanzo pale, Yusufu amezaliwa na baba yake katika uzee, amependeka na baba yake, na katika kule kupendeka, wale ndugu zake wakawa pia wamemchukia. Baada ya kuota ndoto, kifungu ambacho tukusoma, ukisoma 38, Yusufu ameota ndoto akaona kwamba nyota na mwezi, jua na kila kitu zimekuja kumuinamia. Na tafsiri ya ile ndoto, wakati ndugu zake pamoja na wazazi wake walipojua, wakawa wameshangaa, wanamuuliza, wewe utakuja kututawala, wewe utakuja kutumiliki. Na ile chuki ambayo ilikuwa na nduguze ikawa imezidi. Bwana apewe sifa. And so hii kitu ambayo tunaita sibling rivalry haikuanzia leo ama haikuanzia jana, ni kitu ambacho kilianzia mapema. That will be a story for another day. Lakini as ukijiweka katika viatu ya Yusufu, hawa ni ndugu zako, you would expect them that they would love you as one of their own, as one of their blood. Bwana apewe sifa. Baba yake, he failed to protect him. Pengine kwa kukosa kujua, anajua ndugu zake wamemchukia, ndugu zake hawampendi, lakini pengine nasema kwa kukosa kujua, akamtuma akamwambia, nenda ukaangalia ndugu zako wanafanya nini na kisha utaniletea habari. Na Biblia inaeleza kwamba walipoenda wakamwona, wakasema, here comes the dreamer, na wakawa wamescheme ili waweze kumuondoa. Wakasema wataweza kumuua, wakachukua nguo yake ambayo alikuwa ametengenezewa na baba yake, that cloth, that coat of many colors. Na wakasema tutaua mnyama waweze kuchanganya na damu, na kisha watampelekea baba yake wakamwambie, mtoto wako ndio huyu ameweza kuuliwa, tumepata nguo yake, maana mnyama mkali ameweza kumshambulia na ameweza kumuua. A lie. So they lied to their father. Na baba yake akawa kwa mawazo yake amemzika Yusufu. Bwana apewe sifa. Na kama hiyo haijatosha, Yusufu yule mkubwa wao akasema hapana, hatutaweza kumuua, tutaweza kumweka katika shimo. Na wakati wamemweka shimo, wakaona the Ishmaelites wakipita, wakasema basi tuweze kumuuza ili aweze kuenenda kufanya kazi ama kama as a slave mahali ambapo atakwenda. Na kwa hivyo Yusufu anauzwa, the Ishmaelites bought him. Na mahali ambapo tumesoma tunaona Yusufu ameenda na amenunuliwa na mmoja, na Bible anasema ni akida, is a general, ni mkubwa wa askari. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo kule Misri amenunuliwa na mkubwa. Siku ya leo pengine tungesema ni IG, Inspector General. Kwa hivyo nataka uone Inspector General, wewe umeingia katika nyumba yake, mahali ambapo ungetarajia kwamba mambo yatakuwa mazuri, na pale maana Mungu yuko pamoja nawe, kile ambacho umeshika kimeweza kunawiri, na mkubwa wake ama bosi wake akaweza kujua na kugundua kwamba huyu mtu tanzia akuje hapa, mambo yangu naona yamekuwa mazuri, si hapa nyumbani na hata katika shamba, kile ambacho amekifanya kimeweza kuwa cha baraka, kimenawiri. And so would expect Kwamba utatendeka. Lakini mke wake, Biblia inasema akawa amemmezea mate. Na kwa hivyo hii jambo la akina mama kuchukua vijana vijana haijaanza pia leo. Si ndio Mchungaji Lucy? Ilianzia kitambo. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo Yusufu akawa anasema la, siwezi nikafanya jambo kama hili maana nimewekewa mambo yote juu yangu. Ila mkubwa wangu kile ambacho amenikataza ama hajaweka katika mikono yangu ni wewe. Lakini huyu mama Biblia inasema day by day akawa she's trying to pursue him mpaka siku, na naamini yeye ndio alikuwa amefanya mpango watu wa pengine akaondoa wafanyikazi wote kwa nyumba ili abaki pekee akijua Yusufu atakuja. Kwa hiyo akafanya njama zote, Yusufu akabaki kwa nyumba peke yake na akawa amejaribu kufanya kile ambacho alitaka. Lakini Yusufu, Biblia inasema akawa amekataa, na katika kule kukimbia akaacha koti lake. Again, another lie. Huyu mama anakuja anasema huyu alijaribu kunibaka. Kwa hivyo mkubwa ama bosi wake anamchukua na anamweka pale korokoroni. Bwana apewe sifa. Na mahali ambapo tumefika kusoma, Biblia inasema hata wakati alipowekwa pale, maana Mungu alikuwa pamoja naye, yule ambaye alikuwa ni mkubwa katika pale gerezani pia akaweza kumpa mamlaka juu ya wale wafungwa wengine. Na katika mahali alifungwa, siku ya leo pengine tungesema microphone haijawekwa vizuri. Siku ya leo tungesema pengine ni ile ilikuwa tunasema ni Nyayo Torture Chambers. Ni mahali ambapo wafungwa ambao wameweza kumkasirisha ama wamemfanyia maovu mfalme wanawekwa. So it's not a good place, it's just not a normal prison, not just any other prison. Ni mahali ambapo tunasema security itakuwa tight. Ni mahali unajua ukiwekwa mahali pale hautaweza kutoka. Pale wafungwa wawili kutoka katika ikulu wanaletwa. Siku moja anaona wanahuzunika, wanaweza kumweleza ni kwa nini, na kisha anatafsiri ndoto zao. Na ukisoma kifungu ambacho kimefuata, kifungu cha 40 mstari wa 14, kuna mmoja ambaye tafsiri ndoto yake na akamwambia, wakati ukifika kule ikulu umerudishwa katika cheo chako, katika mamlaka yako, uweze kunikumbuka. But again he doesn't remember him. Na kwa hivyo nataka niweze kukueleza, nimesema nikauliza, nikawa nikiuliza swali, what disappoints us? Maana Yusufu Mungu amemnenea, Mungu amemuotesha ndoto akamuonyesha jinsi atakuwa akiwa kijana tu wa miaka 17. Lakini tunaona baada ya kupokea ile ndoto na kuzungumza na Mungu ni kama maisha ya Yusufu, they are taking a different route. Mungu amemwambia utakuwa mtu mkubwa, wewe utakuwa kiongozi, utaweza kutawala nyumba ya baba yako. Lakini tunaona maisha yake baada ya pale yanakuwa ni kinyume, they are taking a different route. Bwana apewe sifa. Lakini nataka nishukuru Mungu ni maana huyo kijana hata kama haya mambo na ikawa ni kama maisha yake yamesimama. Na jambo moja nikawa nikijua, Mungu alikuwa anamnenea baba yake Yakobo. Angemnenea kwa ndoto wakati ameenda kumtolea sadaka, angemnenea. Lakini wakati nduguze wamemletea habari ama watoto wake wamwambia mmoja watoto wako ameweza kushambuliwa na kuuliwa na mnyama mkali wa mwitu. Tunaona hata Mungu azungumzi, Mungu azungumzi kumwambia ni uongo. Mungu ni kama amenyamaza. Kwa hivyo ni kama maisha ya Yakobo ni kama yamewekwa ile tunasema ni kikomo. Na katika mawazo yake yeye ameweza kuzika Yusufu na amemfanya kuwa wale ambao pengine wameenda. Na jambo la kusikitisha sana, najua siku hizi huwa tunasema hata kama ameuliwa, hata kama kwa wapi, wale ambao wanatekwa nyara ama jambo lifanyikie mtu, familia huwa inaomba sana, inasema si at least hata tupewe mwili tukazike, at least tukiona kaburi lake tutakuwa na jambo la kupumzika. Lakini nataka uone mzee hawezi kutembea akasema hii ndio kaburi ya kijana wangu. Lakini katika mawazo yake amemzika kijana, amepotea, amepotea na amepotea. Bwana apewe sifa. What disappoints us? Nikasema our expectation, matarajio yetu kama yatakuwa ya kuafikiwa, tunaweza kuvunjika moyo. Bwana apewe sifa. Kama mama Wakati ulipokuwa msichana na kijana akakuahidi kwamba atakufanya kuwa mama, na pia wewe ukiwa msichana ukaahidi yule kijana kwamba utamfanya kuwa mzee. Bwana apewe sifa. Na pengine katika kipindi cha kuposana ama kuchumbiana mambo ikawa mazuri sana, lakini wakati ulipoingia katika ndoa mambo yakabadilika. Yule mzee ambaye alikuwa anakuletea maflowers, Bwana apewe sifa, huyo mzee hawezi kuja na kitu kwa nyumba. Yule mzee ambaye alikuahidi, Mama Ruby, najua nilikuahidi yule nikikuoa vile nilikuwa nakuletea maua, si hata unajua. Wacha nihubiri na Mama Ruby ndio sasa hiyo tutasort kienda nyumbani. Lakini umeahidiwa ukaambiwa hata utapelekwa wapi kwa meli, lakini at least nilikuingiza kwa ndege, si ndio? Kwa hivyo hata kama sikufanyia mambo mengine, at least kuna mengine nilifanya. Na kwa hivyo as a woman you can get disappointed, maana yule mtu ambaye ulikuwa unatarajia kulingana na macho yako na ukafikiri atakuwa hivi, kumbe ni unajua wakati watu wanafurahiana, wakati wanachumbiana, mambo inaweza kuwa mazuri sana. Bwana apewe sifa. Lakini wakati umeingia ndani ya ndoa unapata mambo imekuwa ngumu, na yule mzee anaweza kugeuka.
Mahali umeweka mkono ndio kuna speaker, so usifunike sana sauti.
Mzee ambaye alikuwa anakuita majina mazuri mazuri hawezi anakwambia kama mimi nilikuita hiyo wakati nilikuwa nakuoa, basi hilo neno liko, maana sijakwambia sijakupenda. Kwa hivyo kama nilikwambia I love you ule wakati, ujue hiyo neno. Kwa hivyo si mzee wa kurudia. Na sasa as a woman you can get disappointed, maana matarajio yako hayakufikiwa. Mzee wakati ulipokuwa unaoa ukafikiri pengine ukioa huyu mama itakuwa ni amani na mambo yako itakuwa mazuri, kumbe umeleta kisirani katika nyumba. Nataka nishukuru Mungu ni maana wamama wote ambao wameketi chini ya upako huu si wamama wa kisirani. Bwana apewe sifa. Na kama kuna mmoja pengine anataka kupatwa na kisirani, hiyo kisirani ishe katika jina la Yesu. Na kwa hivyo yule mama amekuwa ni kisirani, na nimesema si hawa, hao wengine. Na kwa hivyo unapata hakuna amani katika nyumba. And so as a man you can get disappointed, unaweza kuvunjika moyo, na wengine tumeona wameweza kutoroka katika ndoa zao. Bwana apewe sifa. Ulichumbiwa kijana akakuahidi mambo mazuri, akakupeleka nyumbani, akakuonyesha wazazi. Na siku hizi kuna vijana ambao ni matapeli. Baada ya kutapeliwa na kukula pesa na kufanyiwa hii, kijana ameingia katika nyasi. Matarajio yako hayakufikiwa, unaweza kuvunjika moyo. Bwana apewe sifa. As a parent umekuza watoto, na hii ndio furaha ya kila mzazi kwamba utaweza kulea watoto na wale watoto wao ni baraka katika maisha yako. Lakini lile jambo linaweza kukosa kufanyika. Wale watoto they may not live up to the expectation. Kuna video ambayo imekuwa ikitembea, kuna vijana I think walikuwa student wa Daystar wakaenda sijui ni Pangani ama ni wapi ama ni Ngara somewhere. Na wakati wanafanya masherehe yao, mmoja wao sijui alianguka akaweza kuangamia. Kwa hiyo akapelekwa kotini. Wakati walipelekwa kotini, yule mama ambaye ni jaji hata akaweza kuvua hiyo koti ya jaji akaweka chini, sasa akajivalisha vazi ya mzazi na akaanza kuongelesha kama mzazi. Na ikafika mahali mpaka wazazi wao watoto wakaitwa. Na mzazi mmoja mama kwa uchungu akawa wakati aliambiwa hebu ongea na kijana wako unataka nini, yule mama akawa akisema mimi kama mzazi ama sisi kama wazazi, kama kuna jambo ambalo tumeweza kufanyia huyu kijana tumefanya. Kama ni rehab tumempeleka. Kama ni nini, lazima kila kijana amepelekwa Daystar, is a very expensive school. Kwa hivyo hao wazazi wamefanya kile ambacho juhudi zote ambazo mzazi anaweza kufanya ili kuona maisha ya mtoto wake yamekuwa ni sawa, lakini ile jambo halijatendeka. And so I saw a disappointed mother. Akasema huyu na alikuwa anaambia, akasi koti akamwambia jaji, kwa ile uamuzi yako, maana najua mtawaachilia, lakini katika uamuzi wako this boy cannot stay alone because he has proved that he cannot stay alone. Akuje nyumbani, aishi nyumbani, hata kama ataenda kulewa, wacha alewe, akuje nyumbani, maana leo atasema asamehewe, lakini kesho atarudia katika njia zake. And so I saw a disappointed. Inaweza kufika hapo, Nancy, inaweza kufika hapo, maana matarajio yako kwa mtoto wako haijafikiwa. Bwana apewe sifa. Mwingine akawa amesimama na akaambiwa apologize kwa wazazi wake. Alikataa ku apologize kwa baba yake, ana apologize kwa mama, lakini kwa baba yake anasema I cannot. As a parent, as a man, you'll be disappointed. In a courtroom, everybody is there, lakini kijana anasema no, I cannot apologize to you. Wewe ni mtoto wako. It can get to that point. What disappoints us? Our expectation. Baada ya kusoma umepata vyeti vyote, ukafikiri utapata kazi nzuri.
Wengine tumeona hata mtu anasema ako na masters, wengine wako na masters mbili, mtu anasema ako na degree mbili but bado hajapata kazi. Na wengine katika mitandao tumeona watu wamekuja wamelia, maana wamevunjika moyo. Kile ambacho walitamani pengine makaratasi ama elimu yao itaweza kuwasaidia katika maisha yao, lakini lile jambo halijaweza kufanyika. Na wengine tunaona hata wanararua, wengine wanachoma. It has been happening. You see a very disappointed person, maana matarajio yake hayakuweza kufikiwa. Wengi wetu tulitarajia watu wa familia pengine, maana watatuweza kutushika mkono na watupeleke mahali, lakini haijafanyika. And so you get disappointed, na hata unaanza ukasirikia wale watu. There's a joke yenye inasemanga, mtu utasikia akisema, "It has been 10 years, it's been 20 years since my uncle asked me for my CV to see what he can do." Yaani kipindi chochote unaona your uncle asked you for your, ama mtu wa karibu, mtu uliyetarajia atakusaidia, lakini nataka uone you can number the years, but nothing that has come forth from the person you looked up unto. You get disappointed. Katika kazini, kafikiri pengine bosi wako atakupenda, wale wafanyikazi wenza pengine watakupenda, but they have turned against you. Boss ambaye ulifikiria pengine atakuwa wa kukupenda maana umefanya kazi yako nzuri, but he doesn't. Na wengine unapata hata unafanyishwa kazi zingine, kama kazi yako sio kufagia, unaweza kuambiwa Nancy, katika ukifanya ile kazi yako sikia bosi yako amekwambia hebu nenda ukapanguza ile meza ama nenda ukafa. Now you know that is not your job description. Kuna watu wa kufanya hiyo kazi. Your level sio ile, lakini unaona unadhalilishwa, unarudishwa chini. It can get to that point. What disappoints us? Our expectation. Yusufu angetarajia kwa kupendeka na baba yake that he would protect him. Angependeka pia na ndugu zake, one blood. Wakati ameenda pale amefanya kazi nzuri, angependeka na huyu mama hata kuwa kumsingizia. Baada ya kwenda jela ameweza kutafsiri ndoto za hawa watu, lakini baada ya wao kutolewa na mmoja kurejeshwa katika cheo chake, he forgets about him. Lakini nataka nimshukuru Mungu ni maana hata kama matarajio yake as a human being hayakuweza kuwafikiwa, aliweza kusimama. Bwana apewe sifa. Na ukisoma katika kifungu chote, kile ambacho Mungu aliahidi kiliweza kutimia katika maisha yake. And so there are three things I want us to learn today. Mambo matatu ambayo ningependa tuweze kusoma siku ya leo. Kwa hivyo wakati matarajio yako hayajaweza kuwafikiwa ama kufikiwa, mambo matatu ambayo yataweza kukusaidia. Najua tunakuja hapa tunasema ni sherehe, na mwaka ukianza tunakuja hapa tunaongozwa katika neno la mwaka. Wengi wetu tunaanza kwa mfungo, and there are churches that they would go even for a month, for a month of prayer and fasting, which is good, and they are asking God direction for the year. Na wengine wako na notebooks wameandika wakati ulipoenda Katoloni hiyo siku mbili tatu, wiki moja, ukamtumainia Bwana kwamba mwaka huu nataka nifanye kitu. And here on 14th of December, tukiwa tumebakisha siku 16 mwaka uweze kuisha, unaweza ukaangalia kile kijitabu yako na yale mambo ambayo ulitamani ama ulitarajia yataweza kufanyika, upata there is zero, hakuna kitu kimetendeka. What do you do? Bwana apewe sifa. Hiyo wa CBC inajua mitihani ilitoka na wametupea ile the grading system. Najua sasa ni kama wamebadilisha. Wakati tulipokuwa tunapata, ukipata E, najua ile hiyo ilikuwa inasema hiyo is just enough. That is enough for you for life. That is enough for life. But wamebadilisha sasa imekuwa kule juu. So unapata kuna double E, exceeded expectation. Kuna met expectation. Then kuna below expectation. Sijui kama kuna zaidi ya hapo, lakini kunaweza kuwa zero expectation. Yani hakuna chochote, there is nothing. It can get to there. Bwana apewe sifa. And so we want to, for the few minutes that are remaining, nataka tuweze kuona mambo matatu kama yataturuhusu, ambayo yanaweza kututia nguvu wakati tunaona mambo yetu as a human beings hayajaenenda kulingana na ule wito, kulingana na ule upako, kulingana na lile neno ama ile yale maahidi ambayo Mungu alikuahidi. Bwana apewe sifa. And number one, nataka niweze kukumbusha mtu that when all expectation is zero, make God your expectation number one. Bwana apewe sifa. Uweze kufanya Mungu kuwa ndio matarajio ya kwanza katika maisha yako. Ukijua kwamba Mungu ni mwaminifu, all men may fail you, systems may fail you, the government may fail you, but make God Your number one expectation. Tuliingia katika serikali, now it is 4 years, tukasema hustler, tukajua hustler ataweza kutujali, anatujua, kwa hivyo maisha itaenda chini. But as a nation, are we disappointed? Have we lived up to the expectation? Inaweza kufika hapo kama taifa. But make God your expectation number one. Na lile jambo kama utaenenda na lile ukifanya kujua kwamba Mungu, wazazi wanaweza kukufail, watu wa karibu wa kufail, biashara yako inaweza kukufail, yaani ujuzi wako unaweza kukufail. Make God your number one expectation because he cannot fail you. Bwana apewe sifa. Yusufu hatuoni mambo mengi, but I'm sure alizidi kumwaminia Mungu hata wakati haya mambo yote yamemtendekea, alizidi kumwaminia Bwana. Mfalme Daudi, tumekuwa tukizungumza na tumekuwa tukifunzwa kuhusu Mfalme Daudi. Amemwagiliwa mafuta, Mungu akamwambia, I'm making you a king. Lakini baada ya kuwekelewa yale mafuta, tunaona pia maisha yake they are taking a total opposite direction. Yule mtu ambaye ameondoa aibu, amepigana na Goliatho, amemwangusha, akaondolea mfalme aibu. You would expect kwamba atapendeka, aletwe karibu, yule mtu alindwe, lakini sasa yule mtu ambaye umemfanyia mazuri amekugeuka, amekufukuza, amekufuata, huwezi hata kwenda katika nyumba ya baba yako. Kazi yako ni kukimbilia katika misitu, kulala katika unaingia katika mapango, hakuna amani. Hata wakati mwingine Daudi anajifanya kama mwenda wazimu. Maisha ilikuwa imemfikisha pale. And this is a king. Mungu amemweka mafuta na akituma Samueli, the word was very clear. Go and make him, nenda umzimike kuwa ndiye mfalme, the second of Israel. Lakini yale maisha baada ya kuwekwa yale mafuta, they are taking a different route. Tofauti kabisa. Yanaelekea, unapata pengine maisha yalikuwa ichukua mkondo huu, lakini inaanza kuchukua mkondo tofauti. Lakini Daudi amezidi kumtumainia Mungu. Wakati amejifanya mwenda wazimu, ni maana mambo yamekuwa magumu, na naamini pengine aliona, akaangalia kilichomzunguka, watu wamemgeuka, wale ambao wangetamani wamsaidie hawako. Akiwa ametembea amejifanya kama mwenda wazimu, pengine akaona ndio milima imemzunguka, na ndio maana akaweza kufanya zaburi ambayo tunaijua, akatazama milima akasema, wewe milima ndio ninakuona, msaada wangu utatoka kwako. Hata nikijificha katika hii milima, nikienda, maana katika milima there are caves, hata nikienda kule kuna mapango, kule kuna msitu, naweza kujificha pale nisionekane. Lakini Daudi anasema msaada wangu hautatoka katika milima hii, msaada wangu haupo katika milima hii, lakini msaada wangu uko katika Bwana. Bwana apewe sifa. And so make God your number one expectation. Jambo la pili nataka taenda haraka haraka, wale ambao wamekuwa wakija katika ibada ya Jumapili, ibada ya Jumatano, samahani, tumeweza kuingilia ama kusoma kwa undani. Kwa hivyo this is a clarion call, wewe usikose katika ibada ya katikati. Biblia inasema katika Proverbs 23 mstari wa 18, tafsiri yake inasema that the expectation of a righteous man shall not be cut off, kwamba tumaini, matarajio ya mwenye haki haitazimwa. And so make God your expectation number one. Bwana apewe sifa. Jambo la pili ambalo ningependa tuweze kusoma, when everything is not making sense and when not you're not living up to your expectation or your life is not reflecting the promises that God had promised you. Jambo la pili, just remember this. Na ndio maana nataka niseme, when God doesn't speak about your current this season, your current situation, go back to the last word that God spoke to you. Maisha ya Yusufu wakati udanganyifu unafanyika, anawekwa korokoroni, anazingiziwa, Mungu amenyamaza, and it seems that God is Is not concerned about the season, about the time that he is passing through. Amzungumzii baba yake amwambie ni uongo au amekudanganya, your son is alive. Mungu, it seems like God is just quiet. But when you get to that point, mahali unahisi ni kama maisha yako hayaambatani na kile ambacho Mungu aliahidi, you go back to the last word that God spoke to you. Bwana apewe sifa. Ahadi ama neno la mwisho ambayo Mungu alizungumza juu ya maisha yako, remember that word, because that word will keep you going. That word will push you. That word will energize you. That word will put fire in you. Bwana apewe sifa. God is sending Moses and he's telling him with just one word, he's telling him, I'm taking my people to a land that I swore and promised to their forefathers. Land of Canaan, land flowing with milk and honey. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo Musa amechukua mawazo ya Mungu, na hilo ndio neno ambalo anaenda nalo. Kwa hivyo kati ameenda pale kwa Farao, amwambia achilia watoto wa Mungu ili wakaweze kumwabudu katika jangwa. Wao walijua anaenda kumwabudu jangwa, but Moses knew, because God had spoken to him that I want to use you. You will be a deliverer of my people and you will take them to a promised land that I saw that I give to their forefathers. Na kwa hivyo haya mawazo ya Mungu yamemwingia Musa, na so Moses katika ile neno, hata wakati Farao wakati anafanya zile miujiza na Farao anakubali kuwaachilia, lakini anageuka anafanya kuwa moyo wake kuwa mgumu. That word that God spoke, that I'm taking my people to a land that I swore and promised to their forefathers, kept Moses going. Bwana apewe sifa. When they came to the Red Sea and everybody is complaining, na wameona sasa hapa sisi kwisha, sisi tumefika mwisho, sisi sasa tutakuwa maiti katika jangwa hii. But that word that I'm taking my people to a land that I swore to their forefathers, Musa hilo neno linamsukuma na anajua aliyeahidi ni mwaminifu, na kwamba Mungu hilo neno ambalo alisema ataweza kutimiza. Na kwa hivyo wakati wengine, when others are complaining, Moses is of different spirit because he knows there is a word that God spoke with him that he would take the children of Israel to a land that is promised his forefathers. Bwana apewe sifa. Kati wameingia katika jangwa, there is no water, there is no food, there is nothing. Hali imekuwa ngumu. But that word that God spoke to Moses kept him going. Hata wakicomplain wakifanya nini, Musa anajua kuna neno Mungu alisema kwamba mimi nimewaahidi ama nimekuahidi kwamba utawapeleka katika nchi ya ahadi. Bwana apewe sifa. Even when he is 120 years, na imefika mahali Mungu amemwambia, walimkasirisha, walikasirisha Musa. Hiyo makasiriko yake ikarudi. Kwa hivyo pia akamkosea Mungu. Kwa hivyo Mungu akamwambia wewe utaionea ndio sasa hautaweza kuingia. But even at that point, because that what kept him going. Inafika mahali and when he is about to give the mantle to Joshua, anatumana and he is sending Joshua, Caleb and 10 others. Anawaambia, maana anajua what God promised lazima Mungu aweze kufanya. Anawatuma, anawaambia hata kama mimi sitaweza kuingia ile nchi, but nataka muende mkaweze kuichunguza ile nchi and then you can bring me word. Moses was convinced the last word, that promise kept him going. Bwana apewe sifa. Kubaliana na neno lako. Nilisema kuwa na microphone.
Bwana, nitasimama kwa neno lako. Bwana, nakubaliana na neno lako. Bwana, nitasimama kwa neno lako. Bwana, ni neno lako tu halibadiliki, ni neno lako tu lanitumaini. Umeniinua juu ya jina lako, neno halitabiri neno la kiacho.
Remember the last word that God spoke to you. Hata katika kiza chako, katika usiku wako, just remember Concerning your life. Kama alisema utabarikiwa, na sasa hata una kazi, hauna kibarua, unaenda unaambiwa hakuna. But if God promised to bless you, carry that word kwamba Mungu ni mwaminifu. Jumapili imepita, ile ingine ilipita, tuliweza kufunzwa about the Habakkuk. A questioning prophet. Lakini ikafika mahali Mungu akamwambia, write it down. Write the vision down. Though it may tarry, but it has to pass. It has to be fulfilled. Kwa hivyo katika hicho kipindi cha kusikia like it is tarrying, ni kama imekawia, just remember the vision, remember the word, remember the promise that God promised you. And that one will push you, that one will ignite you, that one will get you further. Nawe utakuwa wa baraka. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nimekuja niweze kutia mtu changamoto, nimwambie hata kama wamekuposa na wakaingia katika nyasi, na Mungu alikuahidi kwamba atakupa jamii, atakupa familia yako. Just carry that one word. Run with that word. Maana aliyeahidi ni mwaminifu na atatenda. Bwana apewe sifa. Hata kama alikuahidi akakwambia wewe sasa, wewe ndio wangu wa maisha, wewe ndio katinda ngone. Bwana apewe sifa. Kitila kwa wapi ufanye tafsiri? Akakwambia wewe sasa ndio, you are the only and only one. Lakini imefika mahali baada ya kukufanya mama ameingia katika nyasi. Pengine hata mama wewe uliahidi huyo kijana akamwambia nataka nikufanye baba, lakini baada ya kipindi mzee uliye hapa ama mzee ambaye utasikia na, lakini mambo haiko kama Mungu alikuahidi that he will bless you with a family of your own. Carry that one word. Bwana apewe sifa. When every other thing is not making sense, remember the last word that God spoke to you. Hata kama katika hicho kipindi unahisi Mungu haongei, ni kama Mungu amenyamaza, God is still together with you. Biblia imesema hata wakati Yusufu anazingiziwa, unajua would expect kwamba Mungu atamtetea and there would be a way out, kwamba Yusufu hakufanya hivi, ama hata kabla ya kuweza kuletwa katika nyumba ya Potiphar, pengine hata angeuzwa, that God would do something na kwamba kijana ataweza kurejea nyumbani kwa baba yake. But God is very quiet. God is very quiet, does not speak anything. Hata wakati anapoingizwa katika jela, God is quiet, but God is still with him. And so the word that God spoke with him, the word that God spoke with David, that I will make you a king, that word kept them going. Hata wakati anafukuzwa na Sauli, wakati amejipata hana marafiki, amekuwa in the wilderness, katika kichaka peke yake, that word that I'll make you a king kept him going. Bwana apewe sifa. The last thing that I want to speak to us today, I want to remind someone that the hand that puts you down. Na nilisema sisi tuko na shida ya matamshi. Bwana apewe sifa. So when I'm talking about the hand, sisemi ile yule anatembea, naongea juu ya mkono. Bwana apewe sifa. With H. And with H. Bwana apewe sifa. So the hand that puts you down is not greater than the hand that lifts you up. Bwana apewe sifa. Ni kama haukusikia. Mkono ambao unakushusha chini ama unakuleta chini, huo mkono sio mkubwa kuliko mkono ambao unakuinua juu. Bwana apewe sifa. Na mkono ambao unakuinua juu ni mkono wa Mungu wetu. Mkono wake wa kiume anaosema ambao umejaa nguvu, huo ndio mkono ambao unakuja kukuinua. Shetani anaweza kukufinyilia akakuleta chini, lakini ana uwezo kama wa Mungu wa kuweza kukuinua juu. And so the hand that puts you down is not greater than the hand that lifts you up. Niseme kinachokuleta chini sio kikubwa kuliko kile ambacho kinaweza kukuinua. Tungesoma katika Ayubu, lakini naona wakati umenenda. Ayubu, ukisoma hadithi ya Ayubu, Job number 1 chapter 1 mstari wa kwanza, the Bible talks of a righteous man in the whole land of Uz. Na Biblia inasema kwamba Mungu alijua. Unajua nilisema katika Siku ya Wednesday niliweza kuingia undani. Nikasema saa hii Mungu akakuja hapa, akakuja tu akainua mtu mmoja akasema huyu ndiye anayenipendeza, huyu ndiye anayefanya mapenzi. Mmoja tu. Wale wengine ndio tunampendeza Mungu, lakini Mungu asema this is number one ambaye ananipendeza. Huyo mtu atajihisi vizuri sana, si ndio? Yaani unaona utajua huyo ni mtu ambaye amefanyia wokovu wake kazi, ni mtu ambaye ameweza kutembea katika njia sawa na Mungu. But in the land of Uz, it is like the whole of Kenya. Mungu aweza kutambua mmoja tu aseme huyu, I know he is a righteous man, mtu ambaye ametembea katika njia zangu. But what happens? Hata baada ya Mungu kuproclaim kusema huyu ananipendeza, we know what befell Job. Bwana apewe sifa. Lakini katika haya yote hatuoni Ayubu akimdhihaki Mungu ama akimtusi Mungu. Ndio maana anasema mimi nilikuja peke yangu, nilikuja hata sina nguo na ninajua nitaweza kurejea kama sina kitu. Kwa hivyo mali ambayo hata imeweza kupotea, ninajua ni Mungu ambaye alinipa na ninajua kwamba yeye ni mwaminifu. At the end of it all, tunaona Job is being blessed double time. Bwana apewe sifa. Katika kifungu cha mwisho tunaona akirejeshewa mara ndufu. Watoto kama walikuwa 7 anapewa 14. Kama ngamia zilikuwa 2 anapewa 4. Kila kitu ikawa ni double. Maana kuna mkono ambao ni wenye nguvu, na huo mkono ambao unakuinua ni wenye nguvu sana kuliko mkono ambao unakushusha chini. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata wakati unaona shetani amekufinyilia kwa magonjwa, wakati unaona umefinyiliwa kwa madeni, wewe ujue siku ya leo kwamba kuna mkono ambao ni wa kiume, mkono ambao ni wa Mungu wetu, mkono uliojaa nguvu ambao unaweza kukuinua. Bwana apewe sifa. Katika haya mambo yote, ama hawa vijana watatu ama zingine hao wengine nimesema, at the end of it all tunaona baada ya kushikilia na kumwamini Mungu, Joseph making God his expectation number one, kuamini lile neno ambalo Mungu alimwahidi, ile ahadi ambayo aliekewa. Mwisho wake tunaona anatolewa kutoka jela to a position of a prime minister. Na najua prime minister is ni vile sasa president is just ceremonial, but prime minister is more powerful than the president. Si ndio hiyo? Bwana apewe sifa. So unapata as a president, zile nchi ambazo ziko na prime minister, unapata the president is just ceremonial. Yeye tu ni wa kuenda akiwakilisha nchi, lakini yule ambaye ni wa kusema is the prime minister. Mambo ya administration yote, mambo ambayo yanajua nchi inaendaje. Mimi sisi tukikua, is there anybody here who knows who is the president of Israel? Unamjua? Is there anybody who knows the president of Israel? Joshua unamjua? But we all know Netanyahu. Si ndio? The prime minister. And so Joseph becomes the most powerful person. Ndio kulikuwa na Farao ambaye alikuwa ni mfalme wakati ule. But he roses from a dungeon to the most powerful position in the land. Bwana apewe sifa. Daudi maisha yake baada ya kukimbizwa na kufanyiwa mambo yote, kujifanya mwenda wazimu, Daudi anakuwa mfalme. Na katika ufalme wa Daudi he puts, unasemanga he puts the final ama the last nail of the coffin, si ndio? The last, hiyo ni Kiingereza mzuri. The final nail of the coffin to the enemies of Israel. Daudi ndiyo atakuwa ni mtu ambaye atamalizana, ile unasema kumalo kumalo, atamalizana na maadui wote wa Israeli. He puts to an end all the Philistines and all the enemies of Israel. Hata wakati kijana wake anakuja, yeye anakuwa ni kazi rahisi. Kazi yake tu ni kujengea Bwana hekalu. Ni maana ana vita. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Hawa vijana nimekuwa nikiongea about the three young men ambao walipelekwa kule Babylon baada ya kumtumainia Mungu na kukumbuka kwamba Mungu aliwaahidi. Tunaona kile ambacho alifanya even in a foreign land kama mateka, Mungu anawaheshimisha na Mungu anafanya atambulike kupitia wale vijana. Bwana apewe sifa. And so what is that which is disappointing you? Nini hiyo ambacho lina kuvunja moyo? Wewe mtoto ulitarajia kwamba mzazi wako unajua ataweza kukufanyia hii na ataweza kukufanyia hii. Na niongea na watoto ambao pengine wataweza kuelewa.
Najua tunaelekea sikukuu. Kwa hivyo hata kama mzazi wako hataweza kukupeleka, akupeleke hiyo out, akupeleke hiyo swim ya kununulia mavazi ambayo uliona, hiyo inaitwa hiyo mtindo, hiyo style ambayo uliweza kuona. Bwana apewe sifa. Wewe ujue Mungu bado anakupenda. Praise the Lord. Unaona? Bwana apewe sifa. Ujue kwamba Mungu anakupenda hata kama utafanyiwa hayo yote na mzazi wako and you may feel that kwamba mzazi wako amekudisappoint. Ndio, anaweza kuwa amekudisappoint because kwa sababu ya hali, ninajua wazazi wako mahali hapa watajizatiti, they will put their best foot forward kuhakikisha kwamba watoto wao, but in the event pengine maazimio yako Chemtai haitafikiwa, just know kwamba Mungu anakupenda. Bwana apewe sifa. So make God your number one expectation. Remember the last word that God spoke. Hata wakati katika kile kipindi ambacho Mungu ni kama amenyamaza. And the last point ambayo nimesema, kumbuka kwamba ule mkono ambao unakushusha chini, huo mkono sio mkubwa kuliko ule mkono ambao unaweza kukuinua. Mkono ambao unakuja kukuinua ni mkono wa Mungu. Kutoka kwa magonjwa, kutoka kwa nini, kutoka kwa nini. There's a right might hand. Mkono ambao ni wa Mungu wetu. Huo mkono una nguvu kuliko vyote ambazo zimekuleta chini. Hata kama ni kazi imepotea, saa hii tunaenda kula sikukuu na pengine hujui Januari inaanzia wapi, kazi haiko, pengine biashara unaona hujui utafungua Januari ama, just know there is a greater hand that is coming your way. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata kama matarajio yako hayataweza kuafikiwa, tumefika, nimesema we are on 14th of December. Na ukiangalia yale mambo pengine ulitamani ufanye, ulikuwa umesema nitanunua ploti, nitakuwa nimejenga, nitakuwa nimehamia kwangu, lakini haijafika. Wewe ujue kama Mungu alikuahidi kwamba utakuwa na kwako, Mungu ataweza kutimiza. Just remember the promise that God promised you. Remember the last word that God spoke concerning your life. Tusimame kwa miguu yetu. Amen. Kama umebarikiwa, unaweza kumshangilia Yesu kwa mikono yako.